Umeme huu unaokuja haukuja hivi hivi, isije tena ikawa umeme wanaogopa unachoma, unachoma. Hauchomi, unaleta faida. Tutumie kuzalishia, sio kuzalishia watu biashara. Ingawa inaweza ikasaidia kuzalisha na watu, lakini mimi naongelea kuzalisha mali.
Mimi nikuombe kabla ya mkandarasi hajakamilisha umeme, basi mtoe fursa kwa TANESCO wakati wanaendelea mkandarasi kusambaza umeme sehemu zingine, basi pale alipouwasha TANESCO aendelee kuwaunganishia wateja kuliko kusubiri mkandarasi akabidhi kwanza mradi.
Umeme, ndugu zangu, limekuwa ni jambo la lazima, sio jambo la hiari tena, sio jambo la hiari. Mkubali msikubali, mtake msitake, umeme ni jambo la lazima.
Mimi nataka umeme kwanza, kazi ya kwanza utusaidie kuzaliana. Ndio kazi ya kwanza kabisa ya umeme. Hamnaweza mkaseka, lakini huo ndio kweli. Leo hii mheshimiwa mbunge, najua hawa wananchi hawa tukitoka hapa wengi watakaa wanazungumza mpaka saa 4, saa 5 ndio wanakwenda kulala kwenye nyumba zao. Kwa sababu wanategeana nani atangulie, nani wanajua kuna maagiza. Lakini umeme utakapofika hapa, mheshimiwa mbunge, utaniletea taarifa mwenyewe. Watu watakuwa wanakwenda kulala hata giza halijafika. Watang'ang'aniza kuwasha taa mapema, bado taa ipo. Sasa hapo utaniambia sasa. Ndio maana nasema umeme unachochea kuharakisha maendeleo kwa kuanza na idadi ya watu. Kwa kuanza na idadi ya watu. Kwa hiyo umeme utakapokuja kwenye nyumba zenu hizi ninazoziona hizi, kwanza kama nilivyosema, tutakwenda kulala haraka sana. Mtadanganyana wengine kulala hata mchana. Taa itawakuta humo. Sasa mkishaenda kulala haraka, maana yake mambo yote ya kawaida yatakwenda haraka. Yakishaenda haraka, mtaamka haraka. Mkiamka haraka, mtakwenda kulima haraka. Mkilima haraka, mtavuna haraka. Mkivuna haraka, mtaleta maendeleo haraka. Kwa hiyo maendeleo yanaletwa kwa kuharakishwa na umeme.
Haiwezekani unafuga mbuzi, unafuga ng'ombe, unafuga kondoo, una mbwa, una paka, usiuze hata kamoja kuingiza umeme. Kwa hiyo manager utakayeruka nyumba ya Mwananzengo lazima tukuchukulie hatua. Utakayemchelewesha umeme mtu amelipia Mwananzengo lazima tuchukue hatua. Kwa watumishi ikiwemo na kuwavua vyeo na kuwasimamisha kazi. Sasa mimi nikiwa hapa siwezi kumwelekeza manager wa wilaya, na mwelekeza wa mkoa. Watatafutana wenyewe. Na huyu manager tumefanya mabadiliko ndugu zangu. Tabora ilirudi nyuma kiumeme kwa sababu manager aliyekuwa alikuwa mvivu. Tunasema hadharani. Ndio maana tumemhamisha. Na mimi nilisema mheshimiwa mbunge, ninapokuja kufungua umeme nimkute manager mpya na manager wa zamani nisimkute. Sasa huyu ndio tumemleta mpya, si ni mgeni, si ni mpya. Nitaweka Kiswahili sahihi. Ninalotaka kusema, simamia matatizo na kero za umeme Tabora, na hasa huku Uyui na Tabora Kaskazini. Weka ofisi hapa. Sipendi kusikia wananchi mnakwenda kuhangaika. Haya magari mnayoyaona hayo hapo yote, naomba rudi. Yote magari hayo yote ya kwenu. Yote ya kwenu hapo. Sisi hatuna gari hata moja hapo. Mmetupa magari tuwatembelee. Na ndio maana mimi na naibu waziri na wengine tuko hapa kwa sababu magari hayo ni yenu, si yetu sisi. Sasa wewe manager, tumekupa magari, wale wako wakufuate. Tunawafuateni ninyi watumishi wa TANESCO. Na hapa narudia, watumishi wa TANESCO, umefika wakati wa kuwafuata wateja, sio wa kuwafuata nyinyi. Ni marufuku ninyi kufuatwa fuatwa. Ninyi wafuateni wateja, magari yao mnayo ninyi. Naomba hili lieleweke. Hakuna manager wa TANESCO ambaye hana gari. Na ndio maana nimetaka kila mtaalamu wa TANESCO, wale masorovea na wanani, tunawanunulia pikipiki, alafu akaa ofisini waone sasa.